Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Uwepo wa kimbunga IALY katika bahari ya Hindi, kimbunga ambacho kimepelekea uwepo wa vipindi vya upepo mkali pamoja na mvua katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa tahadhari vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, hususani mikoa ya Dar es Salaam, pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, maeneo ya mkoa wa Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Halikadhalika kwa upande wa ziwa Victoria katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara pamoja na Simiyu, na kusini mwa ziwa Tanganyika katika mikoa ya Katavi pamoja na Rukwa. Wakazi wa maeneo haya mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususani maeneo ya ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo. Vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo machache ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Mafia, maeneo ya mkoa wa Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Wakazi wa maeneo hayo mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hiyo tunaitarajia katika maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya rosaria nchi yetu kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya rosaria nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noeli Mlay, tunasema asante na usiku mwema.